Katika juhudi za kuimarisha viwango vya elimu nchini.
Utayaona baadaye.
Tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC imependekeza mapendekezo mapya yakiwemo kutupilia mbali kiwango cha ualimu cha P1 na kuweka wazi kuwa kiwango cha chini kitakuwa kiwango cha stashahada.
Now, the lowest training I told you now is diploma. It's no longer P1 certificate. Now, P1 certificate, you are to go to a TTC with a C plane. Now, for diploma, we have retained it also at a C plane. But we have provided for, you have a C plane mean grade, but please have at least D in mathematics and C minus in English. What is the justification for those two subjects? Mathematics, numeracy, English, literacy.
Tume hiyo ya TSC vilevile ikitoa sheria kali kwa mwalimu yoyote atakayepatikana akienda kinyume na maadili ikiwemo kufanya mapenzi na mwanafunzi.
A person engages in immoral behavior with or towards a learner, which may include but not limited to sexual intercourse, sodomy, lesbianism, sexual harassment, sexual exploitation, and flirtation. If that is proved, it will be proved after a discipline process, a due process of law. If you are found with that, then the commission can say you are not fit to remain in this esteemed profession.
Wembe huo wa sheria vilevile hautamsaza mwalimu yoyote atakayepatikana na vyeti gushi na kwa wale watakaopatikana wakitoa hongo ili kupata nyadhifa za kazi katika tume hiyo ya TSC.
If you impersonate, present forged documents to the commission on any other offense which may be prescribed in the regulations. This we are saying, this will not only make you be dismissed from employment, but to be chased away totally from the profession.
This was over a 7-year period, 2015 to 2022. So on average, about 10,000 children are being born into this scheme every year, over. So we have not put together the statistics for 2023 yet for verification, because you realize in a year we have over 60,000 maternity incidences, which include prenatal, delivery, and postnatal. So about 10,000 kids are born into the scheme every year.
Serikali vilevile imepiga sekta ya elimu jeki baada ya kuahidi kuwapandisha vyeo walimu zaidi ya 30,000 baada ya serikali kutenga kiwango cha shilingi bilioni 1 katika bajeti ya serikali ya mwaka wa 2024 mwaka 2025. Anthony Muthiani, Undugu TV.